Ukiona kitu kinazungumzwa sana ujue kipo. Mfano mimi nikupe habari za Chama. Habari za Chama za chini chini, oh Chama anaenda Yanga, watu walichukua mzaha. Lakini mwisho siku akaondoka akaenda. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaanza bila tetesi. Hiyo tetesi inawezekana ni za kweli au sio za kweli. Lakini kwa asilimia kubwa inaonekana ni za kweli kwa sababu kila mtu unaona alizungumzia swala hilo hilo. Oh, au wabadilishane waende hivi. Na ukiona hivi kuna mazungumzo yanaendelea. Kwamba mmoja atoke huku huyu aje huku, wabadilishane na huyo akitoa hela maisha yaende. Lakini mimi kwa ujumla ni kwamba Yanga ndio walikuwa wanamtaka zaidi Manula. Umeelewa? Ila Simba wao wanalazimika wao wampeleke Manula Azam alafu waweze kumpata nani? Faisal. Na Faisal yeye mwenyewe anatamani kuchezea Simba. Kwanza wanakuwa na sifa mbili. Amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza Azam. Pili, anaenda kucheza timu ambayo ina uwezo kuchukua ubingwa wa ligi kuu, ina uwezo kufanya makubwa mechi ya kimataifa. Na anatamani naye aonekane zaidi. Tena yule mtoto ana nguvu, tena yule mtoto ana uwezo mkubwa. Ameenda Azam na bado ameonekana. Kwa sababu kwa mchezaji mwingine unaweza kumpeleka Azam akapotea mazima. Kwa hiyo Simba wakimleta mchezaji kama yule, faida namba moja kwamba namba 10 ambayo inachezwa na Ahoua itasababisha mmoja ashuke chini. Ama Feitoto arudi 8, Ahoua ampeleke namba 10, winga ya huku ya upande wa kushoto akatokea Elia, winga kule akatokea Kibu Dennis. Umeelewa? Hapa sita kumpeleka nani Kagoma. Ni Simba ambayo itakuwa imara sana. Kama utapata namba 6 ambaye ni bora ukampata na namba 8 mtu kama Feitoto, namba 10 ukampeleka Ahoua. Alafu namba 9 ukampeleka Ateba au Mukwala. Simba itatisha sana.
Unataka kusema kwamba sehemu sahihi ya Faisal kwenda kutimiza malengo yake ni Simba?
Na yeye moyoni mwake ni hivyo. Kuna sehemu unaweza kuwa unalipwa hela nyingi lakini ukawa huna furaha. Ya nini?
Mchungaji.
Ya huonekani.
Kwani shida hela, shida nini?
Binadamu ana vitu viwili. Binadamu anaweza kuwa na shida ya hela alafu baadaye akatamani kuonekana. Unajua kuonaga mtu mtajiri lakini anataka agombee si ubunge si nini ili mradi awe kiongozi. Ili kutaka kujulikana zaidi. Kwa hiyo yeye anapata kila kitu kule lakini anatamani angecheza wapi? Angecheza Simba ili jina liwe kubwa, mbaya zaidi ni timu ambayo inaweza ni yenye mafanikio. Kila mtu anatamani kucheza sehemu yenye makombe. Kwa hiyo Simba anatamani kucheza nani, Feitoto anatamani kucheza Simba ili aweze kupata makombe zaidi. Yeah.
Kwa nini sio kurejea kule ambako alitokea zamani Young Africans, ambao umetudokezea kwamba na wao pia wanamtaka, wapo katika hao ambao wanamtaka?
Yaani hata leo Feitoto ukimwambia haya sasa hivi nenda hizi timu mbili unaenda wapi? Lazima atakuja Simba.
Kivipi?
Kwanza ni timu ambayo hajawahi kuichezea. Ndoto za wachezaji walio wengi wanatamani wacheze Simba au Yanga. Sasa huku Yanga kashacheza. Kwa hiyo matamani yako ya mwisho anataka acheze Simba. Ukicheza timu zote hizi kunakuwa na sifa tofauti. Kwa hiyo yeye malengo yake na nani yake mpaka leo ukimwangalia hata nani yake unajua kabisa huyu mtu anatamani kuchezea Simba. Na akichezea Simba atafanikiwa na atafanya mambo makubwa zaidi na Simba itakuwa tishio zaidi barani Afrika. Kwa hiyo hizo habari ni za kweli, zipo tetesi, lakini sasa kitu mpaka kikamilike. Tetesi zinaweza zikawepo afu kitu kisikamilike. Kwa hiyo kwa mabadilishano haya ingekuwa ni bora zaidi. Na Simba na unavyowajua hawatamani yule aende Yanga kipa. Wanatamani aende Azam afu yule aje huku. Ndio kitu nadhani hata viongozi wa Simba wanataka hivyo.
Kwa Simba hawezi kumruhusu Manula kwenda Yanga.
Isingekuwa kama Yanga wangemhitaji, wangemruhusu kwa sababu kwanza kwa faida ya nchi Manula angeenda Yanga ingekuwa ni bora zaidi. Maana tungempata mchezaji ambaye national team anaweza akaidakia. Umeona? Kwa unakuwa na Ali Salim, unakuwa na Aishi Manula. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Yanga Afrika wana ule mchezaji ambaye yuko pale kipa namba 1, Diarra. Lakini ni mtu ambaye ana injury. Injury zake yule haziishi leo. Kama hivyo wanataka wamlazimishe mechi ya Jumamosi acheze, lakini yule bado hajapona. Ni mtu ambaye anahitaji apumzike muda mrefu ili akipona. Kwa sababu nasikiliza mimi kauli ya kwanza ile ya daktari wa Yanga. Wanasema wanataka umwache ndani ya miezi mitatu apone kabisa ili akirudi atumikie timu kabisa. Lakini kutokana na hofu na uhitaji wa mechi, naona kesho kutwa mashindano anaweza kaendelea akapigwa mashindano ili adake hii mechi ya kesho kutwa. Yeah.
Taarifa zinasema kwamba zaidi ya milioni 500 na something, yani zinakaribia kufika 600 zimewekwa mezani. Viongozi wa Simba wameweka mezani. Semekana kwamba kuna kikao kizito kilikaliwa siku mbili hizi kwamba Feitoto apewe hadi kupewe hiyo hela Azam na Faisal. Hiyo taarifa vipi hiyo? Ukidodosa dodosa huko Simba kwako.
Hizo taarifa zipo na vikao vimekalika. Ila official bado haijawa tayari. Ndio nakwambia nitetesi. Ujue mazungumzo anaweza akaenda afa akagota. Hata kwenye usajili unaweza kushangaa mtu akahusishwa timu fulani, afu mazungumzo dakika za mwisho, dakika za jioni, issue ikashindikana. Kwa hiyo mazungumzo hayo yapo na hivyo vikao vipo, lakini sasa mpaka tuone dakika za mwisho karuhusiwa kuondoka ili kuja Simba Sports Club.
Kwa hiyo yote kwa yote tupeane muda, tusubiri muda mfupi hapa tutapata jibu kamili. Yeah.
Ukiangalia Simba yako, hili ni dirisha dogo la usajili. Ni maeneo gani ambayo unadhani pengine yangefanyiwa maboresho ndani ya wekundu wa Msimbazi katika kipindi hichi cha dirisha dogo?
Simba mpaka sasa hivi hakuna eneo ambalo kila eneo limekamilika. Ila mahitaji ya timu siku zote waga yaishagi. Siku zote hata timu ya bora vipi. Simba wanakuambia leo wanataka walete mtu kama Simba, hujasikia wakisema kwamba wanataka striker. Hawajasema kabisa mpaka sasa hivi. Unajua kwa sababu gani? Mastreka walioko Simba wanatosha na wanafanya vizuri. Huwezi ukamleta striker akawa anafunga kila mechi. Hiyo kitu hata duniani haipo. Ni mtu wa kumleta ndani ya Simba kuongeza nguvu. Na wachezaji labda Simba atakao ongeza kwenye dirisha dogo, labda ni wawili tu kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini waliopo wote wako vizuri. Umeona hata Mutale. Mutale watu wanakuambia yule sijui yuko hivi sijui na nini. Lakini mtu kama yule unaweza ukampa muda akaja akafanya mambo makubwa mpaka mkaanza kuomba samahani. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wao kuingia kwenye mfumo wanachukua muda mrefu. Kwa sababu ya uzoefu wangu mimi wa kuwajua wachezaji, mchezaji kama yule ndio maana kocha wa Simba pamoja mnasema kwamba mchezaji sio, lakini anamwanzishaga, anamwamini. Ahua kuna wachezaji hapa wanaweza kusema oh, mchezaji gani sio na nini, lakini sasa hivi umeona watu ameimprove na watu wanamkubali na wanamuelewa. Lakini washabiki wanaweza kumpekelea, oh, Ahua kwa nini usimtoe? Sio na namba 10 si tumekosa sio na nini. Sasa hivi hakuna mtu anayezungumza hayo mambo tena. Mtu ambaye ana magoli 7 na assist 7. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba tayari kwenye mfumo kaingia. Kuna wachezaji wengine wanaingia taratibu hata shuleni. Kuna wachezaji wengine wanaelewa haraka, wengine wanachukua muda mrefu. Kwa sababu kusema ufukuze utafukuza wangapi? Unaweza kumfukuza ukamleta mwingine ukasema afadhali yule aliyekuwepo. Kwa hiyo tu apewe muda, anaweza kubadilika akafanya mambo makubwa.
Kwa unavyoona wewe katika hiyo
Kwa sababu duru ndo la kwanza. Yule mtu kama yule unataka kuachana naye, mpe aende msimu mzima.
wakina Joshua, Mukwala, Ateba,
Unampa msimu mzima. Hawa watu kaenda nao msimu mzima ndio utapata jibu kamili. Lakini kwa mechi hizi 10 na ngapi tulizocheza usimu 10. Mpira huko hivyo.
wachezaji gani ambao unaona kabisa katika dirisha hili dogo wanapaswa kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba, wameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho wanasimba wengi mlikitarajia katika mechi za ligi, lakini pia katika michuano ya kimataifa sasa msimu huu wa 24-25?
Mimi ningetamani tu wamwache tu kama yule Ayubu. Umeona? Ili huyu atakaye kuja akave nafasi yake. Usimeelewa? Basi mimi sio mchezaji mwingine.
Ayubu tu peke yake.
Ayubu tu pekee, sababu wengine wako vizuri wote. Mutale bado namtetea mimi mpaka nione dakika za mwisho. Na imani ana uwezo mkubwa tu, ni changamoto za hapa na pale. Mfano mimi nikwambie, umeona mtu kama mchezaji kutoka Yanga, striker yule Dube. Wangemkatia tamaa yule alikuwa ameshaachana naye dirisha hili. Lakini hawakumkatia tamaa, lakini sasa hivi angalia ndio anayefanya vizuri, striker mzuri. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitaji uvumilivu tu. Ukifanya papara utaachana naye. Yanga umempigania mpaka sasa hivi anafunga, kila mechi anaingia anafunga. Ateba, Mukwala ni watu ambao nao walipewa muda na wanafanya vizuri na wanafunga. Ateba sio na magoli 4, Mukwala sio na magoli 4. Ni mwendelezo mzuri kwa striker. Na ambaye zaidi mwalimu anawatumia wote. Huyu ana mechi anacheza, mechi au huyu anaanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ana. Alafu raha mwalimu wa Simba wachezaji karibu wote wanacheza. Hakuna mchezaji ambaye hachezi. Kwa hiyo ile inakusababisha kumpata mtu ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo mfano kama mtu kama beki, mtu kama Abdurazak Hamza, hakuna mtu anayemtegemea kwamba angefanya vizuri ndani ya Simba. Lakini ndio tegemeo sasa hivi. Kagoma, haya Kamara ni wachezaji ambao hawakutegemewa, lakini wamekuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo watu waendelee kupewa muda, watafanya vizuri zaidi ndani ya Simba. Mchezaji unaona ni mmoja tu, yule Ayubu, replacement inayokuja ni mchezaji mmoja anayemleta. Iwe nani basi alikave.
Mchezaji wenu Chasambi anakuambia hana mchezaji ambaye anamwangalia ndani ya Simba, yuko Yanga.
Ile ni choice ya mtu. Na choice ya mtu lazima iheshimike. Mtu anaposema anamuelewa mtu fulani, usimdharau. Na mtu anayemsema vibaya Chasambi ni mtu ambaye hajui mpira na ni ushamba tu. Yeye kaona kweli katika macho yake huyu anifai, yule ndo anamuona kwamba yule ndo yuko kwangu mimi naweza nikamwiga. Haimaanishi kwenye timu yake hakuna watu, lakini yeye choice yake, choice ya mtu haimati. Sasa kuna watu wana publish eti Chasambi kakosea, si nani, sio watu wa mpira. Kwa sababu hata huyo Aucho amewahi kusema kwamba nikitamani siku moja nicheze na Chama. Ni vitu vya kawaida sana hivyo. Kwa hiyo kumsakama yule eti kwa nini waone? Sasa unalazimisha nipende mtu wakati mimi simpendi. Kwa ni kitu ambacho wanakosea.
Kitu ambacho wanakosea. Mchungaji, safari ya Tunisia, golikipa namba 1 wa timu ya taifa Tanzania pamoja Kwa Simba namba 1 na 2 Aishi Manula.
Kwa Simba ni namba 3.